Kusudi, amemaliza kazi, amelala. Na nikwambie wewe unanisikiliza, watu waliokoka wanaompenda Mungu hatufi. Jamani, simseme amina kwa nguvu. Sisi hatufi, tunalala, tutaamka tena. Walevi na wachawi ndo wanakufa, majambazi na makahaba ndo wanakufa, ila sisi tunalala na tutaamka, na Mleka ataamka na tutamuona. Sasa najua kabisa alikufa katika Bwana. Nasema haijalishi kwamba mtu amekufa kifo gani, lakini kifo ni kifo tu. Ufe umekufa hospitali, umegongwa na gari, umekufa kivipi, umekufa. Najua watu ajabu sana. Jamani, mimi nimekufa vizuri. Sasa unajuaje umekufa vizuri? Umekufa vizuri kivipi? Ndio mtu asema nimekufa kwenye hospitali ya kimataifa, hata ukafia Uingereza umekufa, we ni maiti, ni marehemu, tutakuzika. Haleluya sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba sisi tunamaliza kazi, na ile kazi iliyobaki ni sisi kuienzi na kuiendeleza. Mwenzetu amemaliza. Paulo akasema kwamba nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda, sasa iliyobaki ni taji. Kwa hiyo sio si kuanza kulialia sasa kuwaza. Na mimi nikasema siku moja, naomba nisikilize, mama Mleka nisikilize, na watoto mnisikilize. Baba tutamisi, mume tutamisi, lakini nataka kuambia kwamba yeye amepumzika. Ndio Yesu akasema pale msalabani, msinililie mimi, jililieni mimi na watoto wenu. Je, wewe utafika? Cha msingi ni wewe kwamba namaliza, pigania nafsi yako mwenyewe. Aliyeko mahali hapa, kama hujatengeneza maisha yako, kama hujaokoka, hujampokea Yesu, basi fanya hivyo. Mwambie Yesu, naomba unisaidie. Kama ulikuwa unafanya mabaya, ndio tunaona sasa dunia imeharibika. Hata mambo yanayotokea mnaona kwenye jamii sasa hivi, kuua mtu ni kitu cha kawaida. Zamani ilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini leo watu hawaoni tena. Naomba nikwambie wewe haupo salama, wala mimi siko salama. Nilipokuwa naongea na mtumishi wa Mungu, nikamwambia zamani nilikuwa naogopa kifo. Wangapi hapa wanaogopa kifo kama mimi zamani? Nikiuliza wangapi hawaogopi, usije ukanyosha mkono. Israeli akakupitia. Lakini mimi nimefika mahali sasa hivi siogopi tena kifo, kwa sababu tumeandikiwa kifo mara moja, na kufa ndio kwenda kumuona Kristo. Haleluya sana, haleluya sana. Na nikisema hivi najua hamtaamini. Ni tarehe 20 mwezi wa 8, ni mwaka 2000 kama sikosei na 20 hivi, nilipata neema ya kuona nilitoka katika mwili wangu. Sasa sio kazi yako kuamini, uamini, achana nayo, ila tu ni hadithi yangu. Kwani ni ya kwako? Muulize mwenzako, hiyo story sio ya kwako. Story sasa wewe unakataa kuamini ni ya kwako. Ulikuwepo mimi nilipoondoka, ulikuwepo? Ya kwako kwani? Acha mambo yako. Story ya kwangu mimi unakataa nini? Sasa ulikuwepo. Bwana asifiwe sana. Mbona ng'ang'ania na story yangu? Haleluya sana. Sasa naomba nikwambie, niliondoka ilikuwa saa 11 asubuhi. Nikaona nimeondoka, nikaenda juu kabisa kule, huko wapi sijui. Nikafika kule kwa chini, nikawa naona mwili wangu niko chini. Mimi nilikuwa naona ni suruale. Nikawa naona kama suruale. Mke wangu alikuwa anafagia pale nje, alikuwa anafagia ndani pale, anafanya fanya usafi. Ajui maskini kumbe nimeshaondoka zangu. Sasa kule nilipofika mimi nilikuwa najua kwamba unapokufa, yaani nilikuwa najiulizaga swali, roho inauma. Wewe unajiuliza inapotoka roho inauma, Ayubu, ulishakujiuliza hicho kitu? Yaani inakuwaje? Sikuwa najua. Kwa sababu inauma sana. Lakini nikashangaa niko huko kwenye utukufu, alafu nikakutana huko, nikasikia sasa ni kule naangalia mwili wangu kule nasikia raha kabisa. Sasa nikaambiwa rudi, haujamaliza kazi. Wapendwa, sikutaka kurudi. Kasema akasema rudi, sijamaliza kazi. Ndio nikarudi. Kasema ile suruali ni ndogo hainitoshi, ambia wewe rudi. Ndio nikarudi, nikamwangalia mke wangu, nikamwambia laiti ungejua. Mimi nitaka niondoke. Duniani kuna tabu. Sasa maisha ya mwanadamu imejaa tabu, imejaa dhiki. Naomba niseme napo karibu kumaliza. Watu wanasemaga, ningekuwa tajiri mimi jamani. Mwe, Mungu ungenipa utajiri, yani mimi ningeishi maisha jamani. Unaona donge kweli, hawa wanaishi wale sasa.
Siku moja kwenye taarifa za habari nikamwona mtu mmoja alikuwa tajiri, namfahamu, alikuwa na mabilionea, sitaji jina la watu sababu kuna wambea hapa wataenda kumwambia. Amen. Kwa hiyo sitaki kutaja, waweza kusema huko, lakini wewe utajua mwenyewe, utatafuta. Ni tajiri, ana magorofa na kila kitu, akakamatwa akaweka gerezani, ndio akasema kwamba amewekewa moyo, anapumulia mashine ipo kule ndani. Sasa jiulize wewe, maskini ya Mungu, unakula zako mchicha unakula, lakini moyo wako uko original. Yule anakata